De la parole. Nous attendons tous un
Tuingie sasa muneno shebote tukunongolea
Nous attendons tous ce qui est écrit dans la Bible puisse être lu dans notre
kya sasa tukunongolea hii yote banandika mu Bible bakisoma yetu maisha tukuye mkanda kusema barua ile bekunasoma ile roho ikunaandika bantu bote bekunaisoma
écrite plume lue, comprise, pas seulement en effet de choses dont nous rendons
ishi kwetu bintu bile shetu kunashuhudia au malako ile tunamini, lakini malako ile tunaishi ile Mungu alilaka asema anapashi na atatimiza.
Dieu a promis accomplir. J'ai quelques passages. Le premier tiré
Mi kuna maandiko ya kusoma mu kitabu ya Esaïe 38, ni andiko shebote tunayo mzuri.
Et pourtant, je pense,
Minawaza hii andiko tunapashe kufikiri ipo juu mu maandiko tukunapata mo ibi biwili, maonjo mabari ya wokovu na maonjo ya kipekee na Mungu.
en effet,
Ibi vyote biwili banetwakikishiabyo mu Agano la Kale na Agano Jipya, namna kani bantu bali onja Mungu, balifanya maexperience na Mungu, namna kani taifa yote ya Israeli ilionja Mungu, namna kani kila mtu mwagano jipya alionja Mungu mwagano jipya, na kanisa yote mzima nayo ilionja onjo la Mungu.
l'expérience de Dieu, comment des expérimenté
Hivi viwili binapashi ngavyo kufanika kwetu kwa kila mtu na shebote tena pamoja mkanisa. Mwezaï 38 verset 1, mwile mashiku Ezekias alilukula nguvu sana.
Ésaïe 38, tomba gravement malade.
Nabii Esai mtoto wa Amos alienda kumwona, anamwonyesha hivi: ndivyo Bwana anasema,
A parlé le Seigneur.
weka usawa yako nyumba juu utakufwa, au utatunzwa hapana.
Mets de l'ordre, tu mourras et tu ne guériras pas.
Ni ilikuwa msemo ya wazi, ni ndivyo Bwana anasema. Lakini huyu mtu wa Mungu
Parle le Seigneur.
ashikuichike ile, alipenda endelee kuishi kumtumikia Bwana.
Il voulait continuer à vivre.
Alikuya mmoja wa bale balianza kutumikia Mungu na moyo wabo wote na nafsi yao yote.
Tout leur cœur
Maisha ya bantu baivi inaweza kuongezeka kuendelea na kuishi kama beko naishi juu ya Mungu shini mzuri, baishi mjina la Bwana.
peut bien
Verset 2 banandika Ezekias kumbi sasa aliangalia kukibambashi, aliomba Bwana mwenye msemeo: ah, Bwana, kumbuka
cela se fasse au nom du Seigneur. Et pria en ces termes.
militembea mbele yako
Toi,
muuaminifu na moyo ya sho kukukabula sho moyo kipande milifanya ya kukupendeza. Njo ilikuwa marezo yake, ilikuwa ya mzuri. Ku verset 3, kumbuka ya kwamba militembea mbele yako mubwaminifu ya moyo ya kunyoloka, milifanya ya kukupendeza.
Verset 3, souviens, marcher devant toi sans partage.
Maombi yake njo burefu ya maombi yote, kusema ilikuwa maombi mfupi mfupi sana.
Sa prière,
Sasa ilikuwa ni paka machozi kunavuya.
en réalité,
Banaandika mkipande kya mwisho kya verset 3,
puis il n'y eut plus que les pleurs.
kisha ile Ezekiasa alilia sana.
Sur ce
Maombi mfupi, lakini anaisema yenye kuenea kufuatana na mapenzi ya Mungu. Ashikuombakanya, lakini alipeleka hitaji yake kwa Bwana kufuatana na mapenzi ya Mungu.
prononcé selon la volonté. Il n'a pas prié n'importe comment, mais il a présenté sa au Seigneur
Unaona, ku verset 4 banasema
à la
sasa neno la Bwana ilimufikia Esaïe kusema hivi, verset 5, wende kamwonesha Ezekias, ndivyo Bwana anasema, Mungu wa nkambo yako Daudi,
verset 4. Va dire à
minashikia maombi yako
ainsi parle le Seigneur.
Minaona machozi yako.
Ton
Biwili ilikuwa ni maombi anajibu na machozi ile aliona.
Et j'ai vu tes larmes.
Verset 6, mitakukombola wewe na hii muji mkono ya mfalme wa Asiri.
Verset 6.
Ni ushuda ya bei kabisa. Ndivyo Bwana anasema mara mbili. Mahubiri, maombi inaweza kushanje bintu kama inambatana na mapenzi ya Mungu. Bantu bote ni bakufwa, shebote tunaiwa ile njo vile njuu inachungiwa kwa bantu kufwa mara moya, kisha ile ni hukumu ikunafuata paka vile Hébreux 9 verset 27.
Il est réservé aux
Sasa hapa bali muonesha mambo ya lufu
après quoi jugement.
Kini, sawa shangaa, kushangaa mashiku miaka bali muongezea yo tena. Hapa peku mambo moya iko nini gusa mupana mwenyache ni misome andiko kuanzia verset 7
Été prolongé.
nyishe mbele verset 5.
Chose d'autre qui me touche
Mitakuongezea miaka 15 kuyako maisha.
À partir du verset 7.
Kisha kuile banaongezako mambo ya ile muji.
Je vais donc ajouter 15 ans à ta vie.
Kisha verset 7.
À cela,
Hii itakuwa alama kwako Bwana anakupa juu huyu asema Bwana atatimiza malako ila anakulaka. Mungu anaongeza kwa kintu, alileta malako, ndivyo Bwana anasema. Kisha anaongeza alama ingine.
Pour que tu saches que le Seigneur
Kupitia ile alama huyu mtu ataanza kuvumbulia yako namna kani bintu bitafanika na vile bitaanza kutimizwa. Verset 8.
Puis un signe
Mitalurisha kumukongo na 10 degré ile yuwa vile lichufaka kusema kuile cadran ya Akaz,
Reculer de 10 marches l'ombre
kuile cadran ya écran, ku cadran ya Akaz.
Sur les marches.
Est-ce que munisoma nami verset 8 ndio unasoma tena? Mitalurisha sasa donc na bipimo bya 10 marche bya kimvuri
Avez-vous lu avec moi le verset 8? Du verset
pa ile cadran ya Akaz.
Faire reculer de 10 marches
Yuwa ishimame, tunaisomaka mu mashiko ya Yoshua. Yuwa shimama, nyota mwenji ushitenke.
projeter Solaire
Sasa yuwa kuluria na yo ilifika. Yote inawezekana kwa Mungu.
Nous le lisons dans Josué.
Mungu ni wa uwezo yote.
Arrête-toi.
Kipande inaendelea hivi kwa verset 8. Na yuwa ililuria kumukongo pa ile makadran ya yuwa
Auprès de Dieu. Dieu
ile mamarche 10 ile lishukaka, nikisema ma 10 degré.
Au verset 8.
Cadran ya mzuri ile milionaka inekalaka ku Geneve,
Remonta
iko ya kushangaisha kona namna kani yuwa inekalaka kunaonesha ikuna sukuma kimvuri yayo kunaonesha saa ile ikuna iko hapa. Tunaona mambo ilifika.
Le plus beau cadran solaire
Mungu anafanya ila iwezi kufanika, ila uwezi kuwaza, ila uwezi kufikiri mu maisha ya mutu ya ule kuna mutumikia, ule anamwamini, ule kunatembea kufuatana na manjia yake.
nombre Rend possible l'impossible.
Anaweka na alama ya kutokea mbingu. Ni ya kushangaisha sana mambo ya hivi kama inafika, yua ishuke, tunaiua mzuri. Sasa yua ilurie kumkongo.
Selon ses voies.
Hii aiya ilifanyika ni mara moya tu.
Venir le signe
Mpaka hivi mimi natokea mkuisoma kuisema, tunaweza kuisoma mu Josué 10 verset 12.
Produit. Que le soleil s'incline.
Mitapenda nisome, itakuwa mzuri pale ni hakikisho sana, hata kama bantu bote banayo maandiko.
Probablement.
Josué 10 verset 12, kipande kia pili kia verset 12.
Mais comme je viens de le Au verset 12,
Yua shimama pale pa Gabaon, Na we mwenji mwile bonde ya Ajalon. Verset 13, yua ilishimama na mwenji haikutenke mpaka na pale taifa yote ipate kulipisha kisasi ya badui yayo, mpaka vile tunaiua niene kuandika mu kitabu kya Mshujaa. Yua ilibakia ni kushimama mukachikachi ya mbingu, haikuende tena kulala, ilifanya shiku mzima, shiku mzima.
Sa revanche sur ses
Ni mambo kani mpaka hivi minatokea mkuisema na Mungu vyote vinawezekana. Hapa kumambo inaangalia Ezekias, ilikuwa ni malako ile ilitoka mkinywa ya nabii, inatokea wa nabii inatokea kwa Mungu.
resta donc
Hapa ilikuwa ni huyu mtu wa Mungu ilifai awine badui
événement,
na taifa yote ya Mungu.
Je viens de le dire,
Sasa alikuwa mafaa na wakati juu ngiza ilipashi bakosea sana, juu pale alipata wakati yote ilifai juu awine badui.
dans le cas d'Ézéchias, Ici, c'était un
Mungu wetu anawezaka.
Remporter la victoire
Kama tunarudia kifupi pa Ezekias, banandika mu 2 Rois verset 20, ushuda moya ya mzuri kabisa.
l'obscurité
Milisema hapa, minasema nini?
Nécessaire pour mener
2 Rois 20, mitasoma mbele andiko moya mu 2 Rois 18, 2 Rois 18
Notre Dieu, si nous revenons À Ézéchias, il est écrit
verset 2. Ezekias alikuwa mfalme wakati alikuwa na miaka 25,
un témoignage tout à fait magnifique.
Alitawala miaka 29 ku Yerusalema.
Qu'est-ce que je viens de dire?
Mama yake aliitwa Abi, alikuwa ni binti wa Zakari. Verset 3, Ezekias alifanya kunyoloka mbele ya macho ya wa milele mpaka vile nkambo yake Daudi alifanyaka. Verset 4, ni ye alipomona mafwashi ya kuabudu mankishi, alipomona mankishi, alipomona na mwenyewe nyoka wa shaba ule Musa alifanyaka juu mpaka na mwile wakati ba Israelite balianza kutoa manukato kwa ule nyoka wa shaba, balianza kumwita Nehushtan. Tunaona mwi andiko ya kwamba Mungu mwenyewe alimshuhudia Ezekias. Kumbi ilikuwa na mafaa kumuongezea miaka 15 mpaka vile banaandika hapa juu apate kuendelea kumtumikia Mungu.
Les Israélites
Sasa kujiuliza sema hii mambo inakalake kunafika ile nayo ni mambo ingine. Leo tuko na wazo tu moya ile inaitwa intéresser sema Mungu alileta malako kwa kila mtu na malako ya bantu bote. Sema Mungu anaweza kutenda muyetu maisha ya upekee au mu maisha ya kanisa yote mzima kuonesha uwezo yake.
Dire Dieu.
Kama tunaweza kuchunga hii mafundisho leo, kumbi
Nous nous intéressons
tunasaidiwa.
À savoir que Dieu
Kama tunaona malako ile Mungu alifanya mwagano la kale, kwa mfano wakati taifa ya Israeli ilirudia pa kuyengulula hekalu, tulisoma hapa, unapita wakati mita njo kwa maana mimi napenda nisome kipande kimoya cha Esdras 1 verset 1, kipande cha pili cha verset 1, kipande cha mwisho cha verset 1, juu ipate kutimizwa neno la Bwana ile alisemaka kupitia kinywa cha nabii Yeremia.
peut intervenir sa puissance. Retenir aujourd'hui Et de la reconstruction.
Kila mara ni mambo paka ya neno la Mungu yahakikishwe sawa kweli malako ile Mungu alilaka itimizwe juu ya taifa yake.
Verset 1,
Esdras 5 tuko nasoma hii mambo ilifanyika je?
Accomplit la parole du Seigneur.
Hii kazi banani baliifanya kufuatana na mapenzi ya Mungu? Esdras 5, Verset 1 na 2 kisha verset 15.
Parole de Dieu se confirme comme vraie et que les promesses faites.
Esdras 5 verset 1. Prophète Aggée na prophète Zakari mtoto wa Ido bali tabiri kubayuda ba Muyuda na ba Yerusalema kwa mjina la Mungu wa Israeli.
Comment cela s'est L'accompagnement
Roho ya Mungu ilikuwa yulu yabo.
quelle cette œuvre a été accomplie selon la
Verset 5, verset 2.
Chapitre 5.
Sasa Zorobabel mtoto wa Shealtiel na Yoshua mtoto ya Shosadak bari lamuka banaanza kuyenga nyumba ya Mungu ku Yerusalema. Pamoja nabo balikuwa na banabii ya Mungu bale balianza kubasaidia
Et de Jérusalem,
musaada ya bei sana ya mafaa.
Du Dieu d'Israël.
Hakuna kile kinafai juu ya kusaidia kanisa na kuyenga kanisa sawa neno la unabii, neno sauti ya maprofeti hii kuna ngala hata mwi wakati sawa mwangaza mfuasha ngiza hii kunatukumbusha kila mara
Relancer la construction
sema andiko kunatimizwa.
Jérusalem et avec eux
Tunaweza mpaka vile Bwana wetu alifanya mwile wakati kutangaza tena tena leo kwamba hii andiko inatimizwa mbele za macho yetu. Banabii ya Mungu yulu yabo balikuwa na roho ya Mungu, balileta msaada yabo kuile majengo. Kama kanisa ilitoka
lumière vive
mubutumwa ya Kibabiloni ile Luther ambayo alihubiri, kumbi tunahitaji msaada ya neno la banabii juu tupate njia, direction, juu tutende kufuatana na mapenzi ya Mungu, tuyenge kufuatana na neno lake. Esdras 5 verset 15 banandika
ont apporté leur soutien à cette édification. Si l'Église
balimupa hii agizo: beba hii masani wendo kaiweke mu nyumba ya Yerusalema,
babylonienne dont tient de la parole prophétique pour trouver
juu nyumba ya Mungu inafai kuiyenga pa musingi yayo ya zamani. Tulisema pa ile mambo mishi iwe kama mulisoma mu ma information. Huyu rabbin wa Yerusalema alisema hekalu aseme kuma 600 kama ni mètre ya ile mosquée ile baliyenga ni juu yeye anasema bali pima ile sema kubayuda ba orthodoxe mibatapata ruhusa kuyenga hekalu pasho kupomona bile mamoske ya Baislamu ba Islamic. Haina kutaka kwa bantu jo kutakonte pa ile mambo, inafai kupata misingi ile ya zamani. Ni pale njo utayua kusema ulipima mzuri, au kama we mwenyewe ulibeba lwako mètre riba yako we moya unaanza kupima na mapaa, mwe bote munaelewa ile. Ni paka kama unapata misingi ile ya zamani njo utakuwa sûr ya kusema njo pale inafai kuyengulula. Barafiki bapendwa, hii inafai kuisema waziwazi juu ya kuyenga kwa kanisa la Agano Jipya.
Qui compte, mais il faut tout trouver
Aina ule anesha kubamba Biblia mu mikono ekuna wazia ye mwenyewe kuweka mu vipimo yake, lakini ni paka pale peku misingi ya bamitume pale inapatikana msingi ile Paulo ambayo alisema hakuna mtu anaweza kuweka msingi ingine nje ya ile tulisha kuweka, na ile msingi ni Yesu Kristo. Tunayengwa pa msingi ya mitume na banabii. Mara ingine tena tunaweza kusema mara ngapi tukuna shukuru njuu ya Biblia. Aina ile masomo au ile masomo inasema au fulani, lakini ile Mungu anasema muneno lake njo ile iko na mafaa.
Namna kani iko ya mzuri vile banabii balikuwa pale beuna ingulula na bo baleta musaada yabo. Eske Mungu naona sasa namna kani nabii ekuna mafaa sana kwetu leo, ile Mungu alitupa, ile Mungu tuiseme waziwazi kupitia utumishi ya ndugu Branham mpaka vile mwilo wakati kwa utumishi ya Paul. Mungu ekunatumia mabyombo fulani fulani kusema bale emoya anaweza kutumia juu kufuatana na mapenzi yake, ni bale haina bakufunda sana,
Sa parole.
haina ila kusema bantu bashifunze. Shi hatuhitaji bantu bakufunda sana, bale beku na maposti ya yulu, beku na maformation ya yulu, yote ile kuna mafaa, lakini mufalme ya Mungu mo haina akili ya kimuntu au masomo ile ulifunda ile njo itakonte mfalme ya Mungu. Kimwa bule kiko na konte ni kama Mungu ye moya anaweza kuya mukanisa yake apate yote ile anastahili kama mfalme ya Mungu. Ile neno la Mungu njo ile banatumia na neno la Mungu banaihubiri mtakatifu yote, hivi vingine vyote vinabakia.
Pour la plupart,
Njo ile miliweza kumaliza na ule prêtre ule hapa pekwa Lubriana, tulikuwa na masanja kuweza kusumbulia pamoja. Alisema yule ile miaka 8 alifanya masomo sawa prêtre romain,
est nécessaire. Mais dans le royaume de Dieu,
kisha alisema hivi, asema fikiri mui miaka 8, muile miaka 8 yote atukufunda atukusome Matendo ya Mitume hata mara moja atukusome.
peut venir en toute
Unaweza kufikiri ni njia nini mu seminaire romain abasomake mu Matendo ya Mitume
divine sont appliquées et si sa parole est dans la sainteté et la vérité.
hata vile bekuna hakikisha paka bantu asema bekunafanya ile bekunafanya njo ile haina paka vile paka vile ndiko nasema ile bantu wanaita sema ya kunyoloka, asema ni ya bya kweli, njo inakuwa ya kweli au ya kunyoloka kwa macho ya Mungu ni paka ile baneto hakikishia asema niku sawa na iko ya kweli muneno la Mungu, njo ya bya kweli na iko sawa, ina ile itabakia vile ni ya shokutenka ile itadumu mu mazoruba yote ile inaweza kulamuka. Kuku mambo ya hivi tukunapata mkitabu ya Esdras 6,
Et on peut bien deviner
kumambo inangaria msingi Esdras 6 verset 7,
les actes des apôtres.
makazi ya nyumba ya Mungu iendelee pasho kuizuru, ba gouverneur wa Jude na Bayuda bayenge hii nyumba ya Mungu pa fashi yayo ya kumwanzo.
Qui est pour autant juste et vrai.
Pale njo palikuwa mkazo, haina paka kuyenga, haina paka kuyenga, lakini kuyengulula pa musingi ya zamani kufuatana na ile ma mesure, ile maburefu ya zamani paka vile ilikuyaka zamani. Njo pale peku mambo hii tunapashi kuona sawa mafundisho njoo hii wakati yetu juu ya kuyenga na kumaliza kanisa ya Mungu mzima. Tunapashi sasa kuweka mioyo. Hatuwezi kuyenga kufuatana na mawazo ya watu, lakini kufuatana na neno la Mungu, mapu ya Mungu, mapenzi ya Mungu, juu majengo ishikuwe ya bule. Juu pale abayenge kufuatana, abayenge pa misingi ya zamani, misingi ya zamani kufuatana na neno la Mungu, kufuatana na neno la Mungu beko na yenga mubule. Tusome, tufungule mkifupi Matendo ya Mitume. Mimi nadhania shebote tunaisha kubeba ndani yetu kiu. Kiu haina tu paka ya kusema tu pa hii mambo bule,
Comme une leçon,
lakini na kubiishi tena, tupate tena kupata nguvu pale tuko na conscience ya kwamba paka vile ilikuwa kama ile wakati, paka vile bantu taifa ilitoka mbutumwa juu ya kuyengulula nyumba ya Mungu, ba prophète bali batumia abo juu balianza kukesha bekuna juu kazi ya Mungu iambatane 100% na mapenzi ya Mungu.
l'achèvement Afin que l'édification ne soit pas vaine.
Banabii jo richo ya mwili.
où l'on ne construit
Mimi naweza kumisomea andiko moja mkitabu ya nabii Isaya kusema bale Mungu anatumaka ba voyant. Mungu alionyesha ni nini? Mimi tokea deja kumionyesha hapa, asema Mungu alichakula bantu basho kufunza jo balianza kumutumikia beko na muti. Mu Matendo ya Mitume chapitre 4,
Et cela en ayant conscience
ba mitume bali babamba juu balitunza mgonjwa, balishuhudia mukweli yote kusema ile ilifika ni muwezo ya jina ya Yesu. Niko nasoma Matendo ya Mitume chapitre 4 kuanzia verset 10. Muyuwe kumbi mwe bote na taifa yote ya Israeli, ni kwa uwezo ya jina ya Yesu Kristo wa ku Nazareti, ule mulisulubisha, ule Mungu alifufula toka wafu, ndiyo ni kwa jina lake huyu mtu anashimama hapa mbele yenu muende kutunzwa mwafya njema yote. Ushuhuda ikushimamie pale. Banaanza kuonesha sasa bayengaji bale balitumika na udari yote. Juu tuko nasema yulu ya majengo. Actes des Apôtres, naendelesha na kusoma sasa verset 11. Ndio Actes des Apôtres 4 verset 11. Huyu Yesu njo ribwe ile mwe bayengaji mulitupa, lakini inakuya njo ribwe ya mkona ya kuanzia hapo majengo. Hakuna wokovu ndani ya mwingine, juu chini ya mbingu hakuna jina ingine balikaburia bantu kupitia yo tupate kuokolewa. Kusema mwile wakati kulikuwa bayengaji bale balitupa ribwe ya mkona, bale abakushituke misingi ya zamani, abakushituke hata bale ba mitume Mungu aliweka, bali katala yote ile. Sa abana na kya kubaonesha bo. Sasa mushiki aba bantu balikuwa ni banani bale Mungu alitumia? Ku verset 13, wakati baliona furaha na hakikisho ya Petro na ya Yohano, baliona ya kwamba ni bantu abakufunde masomo, abakwende kuma masomo ya elimu, bali bashangaa. Sasa bali bavumbula ya kwamba balianzaka kubaona na Yesu,
donné aux hommes
balikuwa banafunzi ya Yesu. Wakati unyenyekevu inaungana,
il y avait des bâtisseurs.
kusema inaambatana na uaminifu. Wakati kuna mfuata Bwana, wewe uko mnyenyekevu. Tunajua maana ya kusema mwanafunzi na ule kunafunza ni mambo moya moya. Ni kusema ni bale banamfuata Yesu, banafunzi ya Yesu balikuwa basho kufunza. Ilikuwa ni banani? Jean na Pierre ilikuwa ni bantu basho kufunza babule. Sasa ni kwa ile unyenyekevu jo Mungu sasa aliweza kuonesha sasa uwezo yake na nguvu yake. Mwazi kama ni mtu alikuwa anaisha kuvuala kanjo ya mweupe, iko na malama huku na msalaba mwa munene hapa pale, kuliweza kufanyika pengine mambo bantu shibatamushifu ule muntu, lakini ba mitume bo bali bapika, bali baweka korokoroni, kusema mprison juu ya ile mambo ilifika. Mnajua ni mambo kani iliweza kufika. Mungu anayua mzuri mzuri namna yeye kufanya mamambo. Yashikabulake utukufu yake kwa muntu hata moyo. Yeye anabeba, anaitaka, anatumia ule anapenda. Mnavumbula ya kwamba huyu mtu ashikukwendake kwa masomo au kwa formation au kwa masomo ile alienda kufunza. Sasa bo balipashi kuichika kusema ni bantu balitembea na huyu Yesu wa Nazareti. Oh, kama na shebiliweza kutufikia vile, Kama na she baliweza na she kutushuhudia hivi bintu mbili. Sema mbele tuku bantu banyenyekevu bashokufunza babule, bantu babule bashokufunza njo mbale mumukini. Kisha kia pili sema njo bantu bale balimufuataka Yesu, bale beko na bavumbula pale pale bakibaone, beko na bavumbula kusema balikuya na Yesu. Njo kile mimi nalitakia, inafaa nikitobole tu wajiwaji. Kile kintu kitaendelea paka na kupusa. Jana milisumbulia saa 2, ilikuwa ni mazungumzo ya mubaya sana. Sasa mi wakati ile nilishindwa kujicomporter vile mimi nilipenda. Hatuyafika mwikifukuzio kuya tu pale Mungu anapenda kutuonea, pale Mungu anapenda tukuye, lakini kintu mwa kiko sawa. Zaidi tuko namfuata Yesu, zaidi tuko nafanana naye. Akuwezi kuwa mtu hata mmoja kunafanana na Yesu lakini ashifanane naye.
Appartenons à la classe la plus basse qui existe.
Kwa mwikalio yake, kwa yote ile, kwa vile iko, kwa yote vile iko, ule anakuwa kimwa naye, njo anaweza kutembea naye. Amos 3 unasema bantu mbili banaweza kutembea je pamoja kama abasikilizane, kama abapatane? Ni pale njo banaweza kutembea pamoja.
Je dois avouer honnêtement,
Sasa mawazo ya mwisho, aba bale bashefu ba madini ba mwile wakati, bale baliteswa bana ba mitume sana, bale Mungu alibariki na alianza kutumia, balikuwa bayengaji, bale balitupa libwe lya mukona. Barafiki bapendwa, tunapasha na shi kungolea kusema na she tutapata madifficulté, aba bakuomba batetwangaisha. Ni bale batetwangaisha ni banani? Ni bale banatupaka libwe lya mukona. Hivi bintu mbili naye alisoma hii mambo mu kitabu ya Nabii Zakaria chapitre 4, banasema dibwe lya mwisho, mu ma traduction ngine nasema dibwe lya kumwisho itakuwa mkono ya Zorobabel. Zakaria 4 verset 7. Bwana yeko vyote mbili, yenjo mwanzo na mwisho, yenjo dibwe lya kumwanzo na dibwe lya kumwisho, yenjo dibwe lya mukona na dibwe lya kumwisho, yenjo wa kwanza na wa mwisho. Bintu byote binapashi kuyengwa pake ye. Paulo anaandikia ba Ephésiens, anasema ndani yake majengo yote iko na yengwa, yende kuyengwa mzuri juu kuwe makao ya Mungu muroho.
Une dernière réflexion.
Kuku tena andiko ingine mu Matendo ya Mitume mu chapitre 2 ile itetutenkesha.
Béni et utilisé partie des bâtisseurs
Acte 2 verset 6 kufikisha ku 8.
Angulaire.
Wakati ile makelele ilisikilika, bantu ba mingi bariyala, barikuya mu muvuruku, juu kila muntu alianza kubashikia mu kya kwabo. Sasa verset ni hii, bote balishangaa, balilalamika. Aba bantu beko nasema, shi bote ni baku Galilée? Ku verset 8. Sasa kumbi biko je? Kila mmoja wetu ekune bashikia bekunasema kila muntu mukya kwetu, mule tulizalikia, malugha ya mule tulizalikia. Oh, hii mambo ya bei. Milisema, militokea kusema hapa, muntu wa Mungu anayua na anasema kama lugha ya mingi. Hapa ilikuwa ni basho kufunda sema bote shi baku Galilée, aba bote aba shi bali batokea ku Galilée, bali beko nasema kule. Sasa kumbi biko je? Isa abayuwe lugha hata moya, abaya endaka ku Kapadoce. Aba, unaweza kutawa, unaweza kusoma ile ma 18 nations banataya pa Bakretwa, Baraba, aba baku Galilée. Bo balikalaka paka mu Galilea, bayatoka kama habakuyuwe malugha ingine yote. Sasa ile nkunji inaanza kushangaa, beko nasema, aba shi aba bote ni baku Galilée? Sasa kumbi je Kila mmoja wetu eko nabashikia, wewe unabashikia mkia kwenu na mimi nabashikia mulugha ya kwetu, kila mtu eko nabashikia mulugha ya kwabo.
Comment se fait-il alors?
Banaandika kwa verset 7, bari shangaa sana, bakiuliza, bekuna shanga aba bantu bekuna sema shibote ni baku Galilea.
Qu'un d'entre nous les entend chose merveilleuse.
Kulikuwa mambo moyo ilibafikia kusema hii mambo ilibafanya mambo mbele ilikuwa ni bantu babulebule basho kufunda, kisha ile mambo ilianza kubatoka ile baraza ilianza kutoka kwa milomo yabo.
Que l'homme de Dieu
Sasa mambo ya bei ni hii, haikukwe bantu ba ku Galilea bonjo baria beba malugha beko nasema, hapana, ni Roho Mtakatifu
ne sont jamais allés en Cappadoce.
alianza kusema mara moja kubinwa yabo. Makelele ya nguvu ilitokea kumbingu, iliyala nyumba yote mule balikuya
Et ces gens de Galilée
bote balijazwa na Roho Mtakatifu.
ne connaissaient pas,
Ile makelele ilikuwa ya uwezo munamuna, bantu ba mingi balienda kuyala kule, balienda kuona sasa kushiriki ile baraka Mungu alikaburia kuile kanisa ya kumwanzo
ne sont pas dans la tienne, moi dans la mienne.
munyenyekevu yayo, lakini na uwezo ya kushangaisha. Kanisa ya kumwanzo bale 120
Ils furent tous
bale balikuwa mukala
et demandèrent
ile chumba ya juu, ilikuwa ni bantu basho kufunza, lakini ile mambo Mungu alifanya kule ilikuwa na uwezo wa kushangaisha. Mungu anasema kama lugha yote nikalakako kwake ye ilikuwa teketeke kupelekea bantu ba Galilea kupitia ba bantu malugha ya kuachana chana juu bashikie.
gens de Galilée qui se seraient une langue
Bapendwa, tunaamini ya kwamba ile mambo itafanyika. Munayua, tunahakikishwa ya kwamba Bwana alianza, yeye ndio atamaliza.
directement par leur bouche.
Tunahakikishwa ya kwamba kwa neema ya Mungu
Le grondement est venu du ciel, remplit toute la
tunarudia kumsingi ya kumwanzo.
se trouvait, et ils furent tous.
Tunaamini ya kwamba neno la unabii
Le grondement a donc dû être
baritupayo yonjo ya kutuongoza mu mambo yote, na hii mapu ya Mungu, donc model hii tuko nayo mu mikono, tuko benyeli kama tuko na yenga au kama tunamwacha Mungu eko na yenga, sema yote mbili kwa mzuri. Bwana wetu alisema mitayenga kanisa yangu, kisha Bwana wetu alisema aliweka ndani ya kanisa mautumishi juu ya kujenga kanisa.
le grenier.
Yote iko sawa.
C'était des gens
Bwana kuna okola, ekuna sema kwa neno lake, ekuna bariki, ekuna bariki, ekuna kusanya kanisa yake chini ya neno lake.
d'une puissance.
Juu imani inatokea paka kuneno mahubiri, na mahubiri inapashwa paka ya neno la Mungu kama inafai ishimame mbele ya Mungu.
Nous croyons
Tuseme mkifupi, Mungu alikuwa na taifa Israeli mu Agano la Kale, alileta malako, aliitimiza, alileta magizo ile balipashi kufuata mukila wakati. Alianza kuhakikisha mwakati lilifai neno ile alileta, alitimiza malako kwa neema, alianza paka kutimiza
nous a été
tena tena. Sasa hivi tunaingia mwakati ya mwisho ya habari ya wokovu, na sisi tunapaswa kuamini mpaka vile andiko inaisema, kumupa raison Mungu, kulipanga ngambo ya Mungu, mpaka vile tuliona na Ezekias, Mungu anaweza yote,
bâtissons aussi. Seigneur dit,
atajibu maombi, atasaidia, atawezesha ikwe pale pale, ikwe paka ile siku, ikwe mwile wakati tukunawaza, ile iko mikono tu ya Mungu. Kimoya tu ni kihakika, muwakati yake atafanya lalilaka, atahakikisha
et rassemble l'église
kweli ya neno lake kwa bale banayamini. Juu Mungu ni mwaminifu, Ye anachunga neno yake, anakesha pa malako yake. Hakika mbingu na dunia vitapita, lakini neno la Mungu litadumu milele. Tukuye katikati ya bale beku na ile wodari ya kulipanga muyote ng'ambo ya Mungu. Tunapenda kushimamisha mchanga yote ya kiroho, kushikwe kubeba kintu hata kimoya kya kuroma.
Promesse par grâce, encore et encore. Alors, que nous entrons maintenant.
Mili weza kuisema waziwazi mwile renyo bamingi banatoka mwile kanisa ya Kiroma, banabeba kipande mafundisho ya mingi ya kule. Sasa ibi biwili binapashi kufika, tunapashi kutoka sasa bile na bio biku ndani yetu, tunapashi bitoke ndani yetu juu mpaka kibya Mungu bingie ndani yetu,
Il interviendra.
na she sasa tupate kuingia mushiriki na Mungu.
Au moment où nous le pensons,
Tukuye bale banabeba neno lake, malako yake, tupate kuishi sasa kwa neema, kutimilika, kutimiza kwa ile ya alilaka kwake ye Mungu wa uwezo yote,
La véracité.
ule anaweza kushimamisha yua, ule anaweza kururisha yua kumkongo, ule eko na panga la kuongoza bintu byote kwa neno na uwezo yake yote. Ye endeleshe na she safari
En vérité, le ciel et la terre passeront.
na endeleshe na she bote na pale bote anapenda, bale banamwamini, bale banamutegemea, mpaka na pale tutatoka mkuona, tuna mkuimani tunaona kwake yeye utukufu. Tushimame tuombe. Mimi naomba ruhusa, ndugu ruhusa kwa ombe. Baba aliye juu, tunakushukuru kwa moyo wote pamoja, o Bwana, kwa upana ya maro yetu, juu ya neema yako mkubwa, juu ya mapendo yako. Tunasoma muneno la kumwanzo sema unajibwaka maombi Bwana, uliacha maushuda mingi mu andiko yako mule ulishikia bako, ulibajibu maombi yabo, ulibasaidia Bwana. Njo kwa maana tunakuabudu, tunasifu, tunatukuza jina lako Bwana. Utendelea kujibu bako bale beko na kuomba mushiku na mchana Bwana, aute batambuka hapana. Bwana, jina lako litukuzwe. Tunakupikia kisanti Bwana, vile na sheye au kututupe, lakini ulikuya katikati yetu Bwana, unetufunulia neno lako, unetupa kushikia neno lako Bwana, paka sa vile mwile wakati kuba nafunzi yako bale balikuwa munjia Emausa. O njo paka vile Bwana ulitufanya neema Bwana, ulijifunula sawa yule kusawa sawa Bwana, tunakupikia kisanti na roho yote, vile atuyengwe pa maadishi ya bantu, lakini pa musingi ya neno lako, pa musingi ya bamitume na banabii, pa musingi ya bamitume na banabii. Yesu Kristu njo libwe lya mukona, tunakuabudu, tunasifu jina lako la utukufu. Tunakupikia kisanti tena magharibi juu ya neno ile balitusomee, juu ya yote ile tulishikia Bwana, tunakurudishia wewe sifa Bwana. Atupende kubeba chachu ndani yetu, mapati ya chia ile kuna levure Bwana, tunapenda kutupa yote, tunapenda tukwe pati ya sho levure ya ile kusafi, utupeyo shebote kwa neema yako. Mimi nakuomba bariki taifa yako, bariki bandugu na badada bote bale balikuya tokea malugha yote, mataifa yote, kwa nasi Bwana, bariki ita tena bako kutoka madini, mazebu yote, makanisa yote. O Bwana, ubatayarishe mpaka vile ulisha kuyanza, maliza kumbi kazi yako Bwana. Njo maombi yetu mujina la Yesu, amen.
Ta parole. Tu nous as donné la compréhension de ta parole. Seigneur, comment Jour-là à tes disciples, Seigneur, qui étaient en chemin vers Emmaüs. De même, ô Seigneur, tu nous as fait grâce. Seigneur, et tu t'es révélé comme étant le même, ô Seigneur. Nous te remercions de tout cœur de ne pas être fondés sur des fables humaines, mais sur le fondement de ta parole, sur le fondement des apôtres et des apôtres, des apôtres et des prophètes, dont Jésus-Christ est la pierre angulaire. Nous t'adorons, nous louons et glorifions ton nom glorieux. Nous te remercions ce soir encore pour la parole qui a été lue, pour tout ce que nous avons entendu, Seigneur. Et nous te rendons à toi seul la gloire. Seigneur, nous ne voulons pas porter de levain en nous, de pâte acidifiée. Seigneur, nous voulons tout rejeter, Seigneur, et être une pâte sans levain de la pureté. Or, accorde-le nous à tous par ta grâce, Seigneur. Je te prie, bénis ton peuple, bénis nos frères et nos sœurs, tous ceux qui sont venus, Seigneur, de tous les peuples, langues et nations. Sois avec nous, Seigneur, et bénis-les, Seigneur, et appelle encore les tiens, Seigneur, de toutes les confessions, dénominations, de toutes les communautés religieuses et congrégations au Seigneur, et prépare-les, Seigneur, comme tu l'as déjà commencé. Achève donc ton œuvre, Seigneur. Telle est notre prière fervente au nom de Jésus. Amen.